Anza na elimu ya VTS, vidhibiti mwendo. Kama mlivyosikia nikieleza hapo ndani, yako makundi mawili. Kuna kundi linalosema bila VTS hatuwezi kufanya biashara kwa sababu biashara yetu faida iko kwenye VTS. Mmesikia wameeleza kwamba wanafaidika kwa kupunguza gharama za mafuta 30%, wamepunguza gharama za brake, wamepunguza gharama za matairi. Mmoja wa mfano uliotolewa na wasafirishaji ni kwamba walikuwa na kawaida ya kubadilisha matairi kila baada ya miezi mitatu, sasa wanabadilisha baada ya miezi mitano. Kwa hiyo ni faida kwao. Unaona? Lakini kuna kundi dogo la watu hapa wasafirishaji ambao wamesema wao hawajaelewa. Kwa hiyo mimi nimetoa nafasi ya siku 30 hawa wasafirishaji wengine ambao hawana elimu ya vidhibiti mwendo wapate elimu kwanza kabla ya kuanza shughuli ya kufunga hivyo vidhibiti mwendo kwa safari fupi za kilomita 200 ndani ya mkoa wa Tanga. Hilo tu, siku 30 elimu kila mmoja wao awe ameipata. Na wataalamu wako hapa, wengine watatoka Dar es Salaam kuja kuwaelimisha hawa wengine ambao hawana elimu. Lakini nimetoa jukumu kwa hawa wasafirishaji wenye elimu na ambao wanatumia kama kina Raha Leo, kina Simba Mtoto, kina Tayasari, kina Tashrifu kusaidia kuelimisha kundi la hawa wasafirishaji wadogo wadogo katika mkoa huu wa Tanga. Ni matumaini yangu kufika tarehe 20 mwezi Januari, basi haya magari madogo ambayo yanakwenda kilomita 200 yote yatakuwa yameshafunga VTS kwa sababu elimu itakuwa imeshawafikia.
Ambazo tumezipata toka vidhibiti mwendo vimeanza, kwa sababu gharama zimepungua na tumepunguza ajali. Ajali nyingi zimepungua. Miaka mingi ilikuwa Disemba ndio inakuwa kipindi kikubwa sana cha ajali, lakini kwa kipindi hichi ajali nyingi sana zimepungua, na pia matengenezo ya magari pia yamepungua. Tumepata upungufu sana utengenezaji wa magari, line brake pia zimepungua, tupati sana. Pia matairi, tulikuwa tunanunua matairi baada ya miezi miwili mitatu, lakini sasa hivi tunaweza kata miezi 6 tujanunua matairi. Na nawahamasisha wale ambao hawajaingia kwenye mfumo huu waingie kwenye huu mfumo ili waone faida yake, kwa sababu watapata faida kubwa sana. Matengenezo ya magari yatapungua na pia wataona faida kubwa kabisa watakayoipata baada ya kufunga vidhibiti mwendo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kuona labda vidhibiti mwendo vinaweza vikawafanya labda kuwa na wasiwasi kwamba biashara yao itaharibika, ndio wataimarisha zaidi biashara zao.
Faida tunazozipata kubwa kwanza ni kuepukana na ajali. Ajali zimekuwa chache sana, na ajali zinazotokea ni za kusababishiwa. Lakini ajali kama gari kupata accident kwa sababu ya mwendokasi, hizo zimepungua kwa asilimia kubwa sana. Na kingine kwa ufupi niseme wear and tear imepungua, yani gharama za uendeshaji. Kwa sababu zamani magari yanakwenda spidi, kwa hiyo zilikuwa zinakula sana tairi, hususan za mbele. Ndani ya miezi mitatu tunabadilisha tairi za mbele, ndani ya miezi 6 tairi za nyuma. Sasa hivi unaweza kukaa na tairi miezi 8 mpaka mwaka mmoja na zaidi kwa tairi za nyuma. Kwa hiyo ni faida moja hapo. System za brake zimekuwa matumizi yake ni machache sana kwa sababu ya mwendo ni mdogo. Tukiangalia vipuli, tulikuwa tukifanya mabadiliko sana ya service za magari. Sasa hivi services zimekuwa ndogo sana. Hiyo ni faida kubwa sana ambayo tumeipata. Changamoto chache tu za baadhi ya madereva, au kwa sababu vidhibiti mwendo tulikuwa navyo havikati accelerator, vinatoa alarm. Sasa dereva anaweza akaisikia alarm akaizoea akajisahau. Kwa hiyo tungekuwa tumepata vidhibiti mwendo ambavyo vinaweza vika cut off accelerator, dereva asipate speed ya kuongeza. Hiyo ingetusaidia. Kwa sababu alarm inasababishia sisi tuje tulipe faini. Mkosaji ni dereva, lakini alipa faini mmiliki.
Nitoe wito kwa kila abiria atakayekuwa kwenye lile basi, akiona gari linakimbia sana, hawezi kuona kama imezidi kilomita 80 kwa saa, sawa, lakini anaona kabisa gari hili na overtake magari mengine, manake halina kidhibiti mwendo, atoe taarifa, atoe taarifa kwa LATRA, atoe taarifa kwa polisi kwamba gari namba fulani halina kidhibiti mwendo. Simu zetu zinapatikana, iko call center masaa 24 ya LATRA. Piga simu kwamba ili basi tulopanda mimi siliamini halina kidhibiti mwendo. Tuko kwenye majira ya sikukuu, ajali zinaweza kutokea nyingi kwa mambo ya hovyo hovyo mengi. Utoe taarifa kuepuka hiyo ajali.